Come, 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 come.
Okay. How are you guys? So
Come.
kama unataka kubadilisha maisha yako na like umefikia katika level ya kwamba yani umechoka na hii stress yote ya maisha, unataka kubadilisha maisha yako in ways of pengine kama unataka ku lose weight, unaona, unataka kubadilisha hali yako ya kifedha, unataka kupata pesa nyingi or your financial status, unaona, unataka kubadilisha situation yako ya relationship, venye unadeal na wanawake ama pengine venye unadeal na wanaume, kwa sababu pia najua kuna wadada wenye wanaangalia video zangu. So like you just need to be serious with your life. Nataka na ufocus because watu wengi wanakuwa wana focus na vitu zenye hata haziwasaidii kwa maisha. Like you just need to focus, alafu ukuwe serious, unaona, like unataka na upotee na unyamaze, ufanye tu vitu zako kisirisiri, ama ufanye tu vitu zako tu katika hiyo concentration, uko umenyamaza, yani hutaki kelele na watu na pia hutaki kusumbuana na watu, kwa sababu unajua ile time unakuwa unasumbuana na watu ndio hakuna kitu yenye unafanya. Una realize tu like it's just about, yani ni noise, it's just a lot of noise, na hata hakuna kitu yenye unafanya, hakuna kitu yenye una achieve yani kupitia hiyo makelele yote yenye unakuwa unafanya. Kuna watu wengi wenye wana struggle na weight. Unaona, pengine mtu amenona sana, so anahitaji pengine kama unafaa kwenda gym, unaona, unataka na uende gym, you just need to go to the gym and hit the gym. Unataka na concentrate na hii time yote utakuwa ni kama uko kwa ghost mode, yani you do not tell anyone and unanyamaza, tunapotea, una disappear, yani unafanya tu hizo vitu unataka na kufanya. Kama ni mambo na pesa ama pengine ni mambo na biashara, unataka na pia ufocus pia the same. Unanyamaza alafu una build biashara yako tu kisirisiri hivyo and you do not tell anyone about it. You just focus and do your things, unaona. So this whole video is about disappearing and focusing on your life. In the morning right now, sasa ni kama ni saa 12, saa inaenda saa 1, but I'm outside here. So nilikuwa naongelea kuhusu story ya kudisappear alafu na kufocus, si ndio? So kama sasa mimi nilikuwa niko na plan zangu, na kwanza nataka na ufigure out what are your goals ama what are your inspiration ama aspirations, zile vitu zenye unataka kuachieve kwa maisha, unataka na wewe mwenyewe ndio uzi write down, alafu sasa uanze ku put in the action, unaona. Sasa kama mimi sasa hii nimesema nataka kufanya YouTube for this 30 days, ninataka kufocus. Already nishaikuwa kwa YouTube muda mrefu sana, miaka mingi sana kwa YouTube, lakini sasa nataka yani this whole month 30 days nataka tu yani ni focus na kutengeneza video za YouTube, like to improve my quality, to improve the ideas and what not, unaona. So pia wewe the same same, kama ni biashara, kama ni mambo na kutengeneza pesa, unataka na pia ufocus pale, ndio maana kuna makelele hivyo. But so mazee, yani nilikuwa nimepotea for some time, it's almost been a month, ni kama wiki 3 hivi nimekuwa nimepotea, sijapost kwa hii channel, and you know I've been having this whole YouTube thing yenye nilikuwa na focus sahi, because maisha yangu sahi nimepatia priority kwa YouTube. Nataka kufanya YouTube yangu ikuwe successful. Imemaliza kupita hii. Kuna niko karibu na railway hapa, sasa ni kama kuna makelele, ndio maana unasikia hiyo sauti kama ya gari moshi ama ni train. So yani nilikuwa nimefocus na YouTube mazee, sasa nataka kufanya YouTube yangu ikuwe successful. So I've been nimenyamaza sasa na nimeamua tu kutulia, like nimepotea, sijakuwa kwa social media, sijakuwa nikipost anything kwa social media, sijakuwa nikipost anything kwa, yani I've been just quiet. Hata pia sasa unaona sasa hivi ni kama tu nimejiisolate pia, yani sitaki mambo na kujihusisha na watu wenye wananipotezea time yangu, because I want to focus. I just want to focus on myself and do this thing. So yani hata sasa imekuwa tu ni it's just a moment where I've been grinding and making sure that kila siku na post videos. Hata unaona sasa hii sijakuwa nikipost kwa hii channel because pia nimefungua channel zingine yani zenye nimekuwa najaribu kuzigrowisha, unaona. So najaribu kupata growth on these different channels where I'm posting videos ambayo sana it's gonna take me about maybe 30 to 90 days, unaona. Sasa hii si channel moja peke yake because nime realize nilikuwa na put so much effort on this one channel, alafu pia nilikuwa naona topic yenye nafanya hainipatii any kind of results zenye nataka. So nimeamua kutoa kwanza ni focus na channel zingine, alafu huko nitarudi, but still sasa ndo naendelea kutengeneza hii content. Hata sasa hii time natengeneza hii video niko na channel zingine as of now, right now as a Venye naongea sasa hii niko na channel zingine kama tatu hivi zenye sijazishare na mtu yoyote na sijazishare na wale marafiki wangu wenye nakuwa nawajua kama family members and people of, yani my close people, yani unaona, because pia nimerealize ile ukijaribu kushare vitu na watu wenye ni kama marafiki zako ama pengine watu wako karibu, wao wanakuwa wanaharibu growth yako ya YouTube. So the best way to do it, unataka tu unyamaze, alafu sasa tu ufanye kama ni hizo mavitu zako. Hata pia ina kama ina refer na mambo na maisha pia, ile kama pengine uko na biashara yako ama kama uko na idea, utakani ku mention hizi vitu kwa marafiki zako ama pengine watu wa familia. Unatakana tu yani utulie, ufanyie kitu yako mpaka ikuwe successful, alafu ndo uje uongee baadaye. So mimi priority yangu sasa hii nataka kufanya YouTube, na hasa YouTube yangu pia ilikuwa imefika mbali. This specific channel yenye unaangalia sasa hii video nilikuwa nimefika mbali tayari, lakini sasa pia nikaamua nataka kufungua channel zingine, so I wanted to do multiple channels, unaona. So focus yangu kabisa ni ya yani maisha yangu sasa yanakaa yani it's just fully based on YouTube content creation. Ndio maana nakuwa naongelea hii topic ya mambo na YouTube, but still bado ni maisha yangu because unaona, like I just want to focus on life, making videos and things of that nature. So I'm outside here right now, as kama unavyoona tunajaribu kukuelezea sasa. Hii ni kama tu ni documentary yangu pia najaribu kuirecord, alafu pia all this thing is just to focus on YouTube, like fully focused on YouTube, and nataka kuwa consistent tu nikipost ma video zangu, unaona. So this is it and this is the start of it. Alafu pia nimeshift focus yangu sana yani kwa hizi channels zingine because naona kama zinanipatia good results. Sasa ndo maana nimetake pause because hata sasa pia ni kuhusu masuala ya kukuwa na plans, yani unajua kila mtu ako na plans zake katika hii dunia. Hata wewe mwenyewe unajua kabisa kuna plans zenye ulikuwa unaziongelelea kuhusu venye utabadilisha maisha yako kutoka 2024, 2025 ikaisha mpaka sasa tumeingia 2026, you are still doing nothing. Hata hiyo time yenye nimesema pia inaweza kuwa ni miaka mingi kitambo ulikuwa umeplan kubadilisha maisha yako, kama unataka kitu fulani kuachieve, but bado hujamanage kukiachieve. Na huu mwaka unajua bado utaisha tu, huu mwaka utaisha kama hauta put in effort ama actions, because now is the time or you can never do it. It's either you do it now or never. So ni eti sasa unataka na yani hapa siri hapa ni actions, because kila mtu ako na plans, na kama ni kuzungumzia kuhusu vitu, kila mtu anakuwa anazungumzia kuhusu hizi vitu kila siku. So utashinda tu unaongelea kuhusu hizi vitu alafu ufanye kitu chochote. So ni action. Kama unataka kubadilisha maisha yako, ama pengine unataka kuona hii situation yako yote inabadilika, ni unataka na ufanye vitendo sasa. Like unataka wewe mwenyewe unajua chenye unataka na kufanya, lakini haufanyi hizi vitu. Unajua hata sasa wakati mwingine ni ile tu tunakuwa watu ama wakutaka kuambua ambua kila wakati ama unataka kukumbushwa kila wakati, but you already know. So inamaanisha ni self motivation. Unataka na wewe mwenyewe ukuwe motivated kila siku, unaamka asubuhi and you put actions. Sasa hata kama ni kidogo kidogo, pole pole, but hizi actions ndo zinakusaidia kufikia ile level ya yaani utaanza kuja kuona mabadiliko ama maendeleo muda mrefu baadaye sana, unaona. So inamaanisha unataka na uendelee tu kuput in more effort alafu na actions. Sasa baada ya muda mrefu ama miezi kadhaa ndo watu watakuja wataona ile tofauti. Sasa hii hauoni kitu, unaona kama hakuna kitu yenye unafanya because kila siku unajua tu ni kama unafanya bidii na hata hiyo bidii yenyewe haikulipi, ama unaona ni kama hakuna kitu yenye inabadilika ama hakuna kitu yenye ina change. You're just constantly working hard every day and nothing is changing. Nothing is really changing. Na sasa inamaanisha you are doing the right thing, ama pengine unafanya hizo kazi zako lakini sasa bado hujaanza kuona results. But sasa unataka na uendelee. Maana sasa ni hii time ndio watu wengi wanakuwa wanafail ama watu wengi wanakuwa wanaachia hapa. Mtu anafanya bidii alafu anaona hii kitu hata inisaidia, na ana shift focus yake kwa vitu zingine, ambapo unataka na focus on just one thing until ufikie mwisho hiyo kitu, unaona. Unataka na focus na hiyo kitu moja kwanza, uende nayo mpaka ufike mahali, yani unataka na you have to reach at the peak of that thing, like you just have to reach at the top of that one specific thing. Lakini sasa kama una shift focus yako kwa vitu zingine tofauti tofauti, hautafanya kitu. So unataka na ufocus kwanza, uendelee na ile kitu unataka kufanya, uconcentrate nayo, whatever it is, you just need to focus and concentrate until umefika at the top of it, unaona. Sasa watu wengi wanafelia hapo because sasa unajua our minds kama binadamu tunakuwa tuna yani, yeah, speaking of my own experience, kila siku mazee nakuwa naamka asubuhi mazee, alafu nakuwa nafanya a lot of activities, then unaona siku tu inaisha, alafu unalala tena, unaamka tena, you just keep doing the same things again and again mpaka una feel ni kama hata hakuna kitu yenye unafanya, unaona. So hadi yani Ni kama unahitaji tu yani kutulia kwanza, ndio hasa yani akili yako ifikirie vizuri, ujue kitu chochote unataka kufanya, unaona. So I think for me pia ni kama hivyo, ndio maana nimepotea sasa. Nataka yani I just cut off all the noise, distractions and things zenye zinakuwa zinanipotezea tu muda wangu. Alafu wakati mwingine naona ni kama nafanya a lot, alafu ni kama hata hainiregeshei ama hainipatii zile results zenye nataka kufanya, unaona. So that's crazy, but hivyo ndo reality iko. Sometimes unajihisi ni kama yani unafanya a lot, alafu hata yani hauoni, ni kama unahisi ni kama umepotea, yani like you just feel like ni kama you have lost your purpose, umepoteza malengo, ama ni kama unahisi ni kama yani hakuna hiyo satisfaction ama hakuna hiyo fulfillment katika hizi vitu zenye unafanya, yani unaona. So ndio hii sasa, yani unataka na pia upotee, uconcentrate kwanza, ufikirie ni kitu gani chenye unataka kufanya katika maisha. Alafu mazee nilikuwa nimenunua sambusa hapa, so because sina time nyingine tena ya kutoka niseme ati sasa nitatoka yani nipate chance nyingine tena ya kukula hizi vitu. Nimenunua tu hapa njiani, so I might as well eat while recording. So inamaanisha ni kama nataka ku multitask, alafu pia ni discipline. So inamaanisha sina time nyingine ya kufanya hii kitu, so I have to record while eating, unaona. Ambapo sasa inamaanisha pia bado ni discipline, alafu pia ni kama ni ku multitask. So this is it. Alafu pia I've never done this before because considering like quality ya video zangu kawaida huwa inakaa ni ndani ya nyumba mostly, but right now I'm trying to put more quality on my videos, like going outside, alafu najaribu tu pia kufocus kujaribu kutengeneza video fiti fiti, because sasa mimi mwanzo mwanzo hii video kama unakumbuka nilikuwa nimesema focus yangu kubwa nataka kutengeneza YouTube content, unaona. So unataka na ufikirie kitu unataka kufanya, then unafaa kuimprove 1% each day, unaona. Like every day you just improve 1%, you get better each day. Ni venye sasa ni ukwa unaanza unahisi ni kama ni hakuna kitu unafanya, unaona. Basi hii kitu imekuwa inanikuja kwa akili yangu kila wakati, ama nakuwa naifikiria kwa idea zangu, because speaking of my own experience, hata hii ni kitu yani ni general, but still kila siku yani kuna venye tu nahisi ni kama kuna growth, but pia nahisi ni kama ni hakuna kitu yenye nafanya, but ni venye sioni, ndo maana sihisi ni kama kuna, yani sihisi ni kama kuna kitu yenye nafanya, ndo maana nahisi ni kama I'm just wasting a lot of time and I'm doing nothing, unaona. So sorry mazee. Sasa unajua hata mimi pia bado sijai kukuwa vulnerable kwa YouTube nikijaribu kukula alafu in front of the camera, but sasa hii yote ni process because sina time nyingine tena. Nikitoka hapa nataka na kwenda kufanya activities zingine, sasa sina time, ndio sasa najaribu kuwa discipline na time yangu, na pia najaribu kuwa discipline. Hii kukula haita ni stop mimi ku record video yangu, nita record video na bado nitakula, so inamaanisha I'm multitasking, alafu pia niko discipline na time yangu, unaona. So that's why I'm focusing on recording this video. Alafu pia wewe mwenyewe pia inamaanisha you can also focus on whatever you wanna do in life. Kama unataka kudance, unataka kuact, unataka kuimba, unataka kuwa mwanabiashara, unataka kuwa nini, unataka kuwa mtangazaji, unataka kuwa whatever, whatever, whatever you are trying to achieve in life, you can do it so long as you can focus. Na sasa unataka na pia yani most successful people huwa ni watu wenye yani hii activity ya kusema unataka kupotea ama hii challenge ya kutaka kupotea ni challenge nzuri sana, kwa sababu yani hapo umejicut off na ile makelele ya watu, distractions, watu wenye wanakuregesha nyuma, unaona. Alafu pia ukiona grind in silence, working in silence, ni kama hasa ile umeamua hautaki makelele ya watu wengine, unataka tu unyamaze ufanye tu process zako. Middle of nowhere, alafu naona kuna watu wale wako na punda pale kando. Ah, this is so funny, man. This is so funny. Siku nyingine ya hii challenge yangu. Pia kama umerealize, you know people don't really care about you, my guy. People really don't care about you. Na kama unataka kujua watu hawajali kuhusu wewe, Jaribu tu kutoka kwa social media, kwa mtandao, yani for some time. Zima simu yako, ama hata kama utazima simu, but yani si unajua sasa yani umezoea kukaa kwa mtandao muda mrefu, social media, online, WhatsApp, sijui TikTok, whatever whatever. Jaribu kutoka kwa social media for a week, alafu uone ni nani mwenye atakutafuta. Like ile time ukiwa umenyamaza, yenye time haupatikani kwa mtandao, ile ndo time yenye sasa yani mtu mwenye anakutafuta ile time, they really care about you. But sasa kama hakuna mtu mwenye anakutafuta na kupigia simu hiyo time, people ndipo utajua sasa like watu hawajali kukuhusu. Unless sasa pengine ni kama ni family members ama pengine wale watu wenye ni close kabisa na wewe wenye yani wanaweza kutafuta time ukiwa uko na shida, unaona. Sasa like those are the people that you need to focus on. Ambao sasa hiyo inamaanisha pia unataka na upotee tu, upotee ufuate shughuli zako. You need to disappear and focus on your life, kwa sababu watu wenye wanakuwa hapa wanakudanganya tu for validation ni watu wenye hata hawajali kukuhusu. Time ukiwa uko mgonjwa, time ukiwa uko broke, they won't be there for you. Walai bilai, ni watu wenye tu wataondoka pale kwa maisha yako na hawatajali kuhusu wewe kama uko kwa situation gani, uko mgonjwa, hauna pesa, uko vibaya, like the people don't really care about you. Ambapo sasa hiyo inamaanisha pia mwenyewe unataka na sasa uanze kubuild mindset, alafu pia ni mentality ya kwamba you also don't need to care what other people think about you, vitu zenye unataka kufanya, like you don't really need to care about anything, unaona. Unataka na sasa wewe tu ushughulike na mambo yako. Hufai kuambia watu vitu zako, wewe unafanya tu vitu zako, you don't need to explain. Hufai pia yani si lazima uexplain watu, kwa sababu hata ukiexplain ya mtu, kama mtu hata alikuwa ashakuwekea like, yani like it's so hard to convince somebody kwamba ati wewe unaweza fanya kitu fulani na wewe ndo una believe hizo ideas na mawazo yako. Sasa ukijaribu kuexplain ya mtu mwingine, mtu mwingine hawezi kukuelewa. So you need to shut the fuck up and just do your thing without even explaining. Venye watu wanataka kukujudge, wacha watu wakujudge venye wanataka kukujudge, lakini si lazima ueleze watu vitu zenye unataka kufanya ama pengine venye unafanya hiyo kitu whatever, unaona. Na sasa yani pia ni vizuri because sasa the moment ukiwa unajali venye watu wengine wanakufikiria, utakuwa kila yani you'll be constantly being stressed about. Sasa wewe utakuwa ni unajali tu venye watu wengine wanafikiria, yani itakuwa yani kila kitu unataka kufanya unaanza kufikiria, ah, nikifanya hivi sasa mtu fulani atanifikiriaje, ama nikifanya hivi maybe sijui mtu fulani atanijudge, watu fulani watanicheka, unaona. Ambapo sasa pia hii ndio pia ndo ni kitu nzuri ukiwa umepotea kama hivyo, you won't really care about venye watu wengine wanafikiria ama venye watu wengine watakuwa wanakujudge, unaona. Ukiwa umepotea, umenyamaza, unafanya tu vitu zako, inakaa tu awesome hivyo, unaona. Ambapo sasa inakaa kitu kingine fit. Simu yangu inaita mazee. Sijui nani mwenye amenipigia simu sasa hii. My phone, who's calling? Okay guys, I'll have to go. Mazee bana, unajua pia ukifocus kama either wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, but unatakana tu ukuwe na time yenye unaweza tu kufocus. You just need to find your own happiness and your own ways of depending on your own peace. Yani najaribu kumaanisha yani unatakana tu yani utafute njia za yani kama unaweza kubaki tu wewe mwenyewe independently without needing validation from other people. Unaona, ndio maana unatakana yani udisappear, ndio maisha yako hivyo ndo yani unajua pia sasa katika hii dunia kama umefikiria vizuri, wewe ulizaliwa ukiwa peke yako, si ndio? Na siku ukikufa utakufa, utaondoka ukiwa peke yako. Like you will not, utazikwa na mamako ama utazikwa na babako ama utazikwa na marafiki zako ama utazikwa na mpenzi wako. Like utaenda pale kwa kaburi mwenyewe peke yako. So I think kama unaweza kuwa na hii growth ya kwamba unaweza tu kuwa peke yako peke yako na ukuwe tu sasa, yani unaweza kuwa at peace when you disappear and not needing anybody, like that's the best thing you can do for yourself, because at most times unaweza jipata ni kama yani umekuwa dependent kwa watu wengine sana mpaka yani ukikaa peke yako unasikia ni kama yani uko uncomfortable because hujazoea kukaa peke yako. Hata pia wakati mwingine pia unaona kama pengine kama break up, unaona break up pengine yani umekosana na mpenzi wako, relationships, hiyo inamaanisha unataka na sasa pia you disappear and focus on your life kwanza, focus on yourself, build yourself. By the time hata unajipata ni kama sasa like after some months later utakuwa umeheal, And you won't even care about that person anymore. Either ni bwanako ama either ni bibi yako. Like, this video is so general, yani. Inaweza kuwa wewe ni mwanamke umepitia hii mambo na break up relationship and things of that nature. So yani wewe mwenyewe utarelate na situation yako. Or maybe ni mambo na pengine venye watu wanakutreat, watu hawakutreat vizuri, watu hawakupatia attention. Si ni kwa sababu inamaanisha pengine hakuna value yenye unapata kupitia kwako, ndio maana hasa hawakupatii hiyo attention. But the moment wewe ukianza kufocus na mambo yako, unashangaa pia ni kama una draw attention kwa, yani kuna watu wanavutiwa na wewe ile sasa kwa sababu umefocus na wewe, like hautaki kushughulika na mtu mwingine yoyote. So watu wanakuwa attracted na ile ukiwa umefocus na yani mambo yako tu, like you don't need anybody. Alafu pia mwenyewe unakaa ni kama yani mtu tu, yani mambo yako tu, yani ni wewe unajiweka tu mwenyewe, yani like you don't need anybody. Kuna venye watu wao wanakuwa wana sense hii kitu, yani wao people notice when you are independent and you do not depend on anyone. Unaona, ama pengine you don't need people's attention for validation, hata ndio usikie vizuri mpaka watu wako congratulate, like you don't need that, unaona. Alafu watu wanakuwa na notice kitu, sasa wanakuwa attracted na hiyo. Sasa ile time yenye pengine ni kama vile yani sasa hii uko unatamani kupata kitu fulani haukipati, lakini the moment ukiacha kukifuatilia ndio hicho kitu kinajileta chenyewe, unaona. Ni kama vile yani tu, kama vile yani wewe ukiwa unataka kuchase dem but dem akupatia attention, alafu ukiachana naye, alafu uanze kufocus na mambo yako, utafute pesa yako, ujibuild nini nini, unashangaa dem anaanza kukunotice, alafu anaanza kukutamani. Hata sometimes anaweza tu kujileta mwenyewe tu, unaona. Things of that nature. Pia ni masuala ya kazi. You just need to focus on yourself and yeah. So we disappear tu, yani hii disappearing inasaidia mambo mengi. Yani inakusaidia wewe mwenyewe mentally, physically, spiritually pia. Kama pengine umepotea, you are lost, you do not have purpose, unaweza rudi tu kwa Mungu. Unarudi kwa Mungu, unapotea, una build imani yako, unaona? Una build imani yako, you become strong mentally, physically and spiritually. Kwa sababu pia ile umepotea ukafocus na mambo tu yako kwa Mungu, kipesa, unaona? Mambo mengi tu yani. Hata pia sasa ile ni kama tu yani you are working in silence. Na hakuna sasa mtu mwenye anaweza kuja kuattack ama hakuna mtu mwenye anaweza kuja ku destroy, because people cannot destroy what they can't see. The moment watu wakiona sasa ile pengine unawaonyesha ndo watakuja watakuharibia. Wachawi wanakuwa wanaharibu zile vitu zenye wanaona, lakini kama mtu haoni kitu hawezi kuja kukuharibia kama haoni hiyo kitu. Like people cannot destroy what they can't see, unaona? Binadamu wanakuja wanaharibu ile kitu yenye wanaona na macho yao, unaona? But sasa kama ni kitu yenye mtu hawezi kuona, hawezi kudestroy, like it's invincible, and that's how you become powerful. Invisible, yani hapo sasa ni inamaanisha hakuna mtu mwenye anaona hiyo progress yako, unanyamaza, unafanya tu vitu zako, unaona? Unafanya vitu zako and you just sasa hapo the only thing yenye itakuja kujireveal tu ni result zako. After umedisappear all this time, the only thing that people can notice is your growth, unaona? Growth yako ndo itaonyesha hiyo
And so on. Saa ile time nilikuwa napigiwa simu yenye nilikuwa nimekwambia I have to go, ilikuwa ni babangu amenipigia simu. So right now tulikuwa tumeenda zetu hivyo Mombasa. So I was with my father right now and tulikuwa tumeenda kuchukua kununua mabati ya nyumba because roofing ya hiyo nyumba ilikuwa, yani nyumba yetu kuna venye ilijengwa, lakini sasa ule msee mwenye alijenga hizo mabati yani alizigongelea misumari vibaya, so like ile part yenye inafaa kupitisha maji ndio maji yateremke yani, ama unaona, hasa yeye ndo aligongea misumari pale, so inabidi zibadilishwe hizi roofing zote. So tulikuwa tumeenda kuangalia mabati, alafu ndio alikuwa ameenda kuulizia prices kabisa. So ilikuwa niko hapa ndani ya gari namngojea, alikuwa ameenda kunegotiate na hawa Wahindi, so hawa Wahindi wenye wako na hiyo biashara ya mabati, unaona. So kwa tumeenda kuangalia hizo mabati, alafu hapo tulikuwa tuko Mombasa. Mombasa pale karibu na ni hapo katikati hapo, sikumbuki nilikuwa ni wapi exactly, but tulikuwa tuko Mombasa, unaona, in the middle of nowhere, but tulikuwa tuko Mombasa hapa. Sasa alikuwa ameenda kuuliza hizo mabati, alafu ndo akanegotiate, then now we are going back. So hapa tulikuwa tunarudi zetu nyumbani sasa, tumemaliza kununua mabati, alafu tunarudi sasa zetu nyumbani. Nyumbani kwenye naishi ni Mariakani, but hapa tulikuwa tumeenda Mombasa. Mariakani iko between Voi and Mombasa. So hapa tulikuwa tunarudi zetu Mariakani. Sasa tumemalizana na biashara ya Mombasa and now we had to go back home. Alikuwa ameenda kauliza hiyo bei ya mabati. Mazee, mabati yako ghali. Hadi hiyo mabati ilikuwa ni mabati moja 2790.
Yaani hapo kwa hiyo sehemu imejengwa.
Just one piece of iron sheet is 2790.
Oh.
One piece of iron sheet. So hadi ni siku nyingine tena nilikuwa na meditate hapa, naangalia venye watu wana struggle huko nje, venye watu wana hustle mazee, watu wanasukuma mikokoteni, wengine wanauza mitumba, wengine ni mahawkers bro, like people are really hustling outside. Na sasa ilikuwa ni asubuhi asubuhi na mapema, watu wana grind mazee, watu wanapiga hustle vibaya huko nje.
Wananiona or what?
Yenyewe pesa mazee si rahisi kupatikana, but ndo hivyo, kila siku watu wanaendelea kusukuma kutafuta pesa. The next day ni siku ingine mazee, nilikuwa nataka, kuna kitu nataka nikuonyeshe, but before nikuonyeshe usinicheke. Ready? Mazee nimenyolewa kipara bana. Yesterday nilidecide nataka kunyoa kipara because nilikuwa na this long hair yenye ilikuwa inanisumbua, sasa nikaamua nitazinyoa all of them. So right now it's giving like cleanliness, alafu pia na health wise, yani nataka tu kukuwa na kipara, so it's all part of the growth yani. Sasa unajua pia nikiwa niko na nywele yani kipara zikianza kukua tena sasa vizuri sasa, alafu pia nikianza kufuatilia diet yangu pia itakuwa fiti. So this is all part of the challenge, for me to disappear and come back different. Alafu pia itakuwa ni kama ni part of my growth. So yeah, kuna kipara mazee. Alafu pia I don't know if it's a myth or what, but ni kama ni like bald men are winning, bro. Bald men are winning because considering like many masculine strong men ni watu wenye wako kipara, mtu kama vile The Rock, mtu kama vile Tupac, mtu kama vile BN, unaona ni most men wenye wamekuwa kipara vipara vipara ndo ni wasee wenye wanakuwa most intelligent and most stronger. And it's not like tunajaribu kuimitate watu, but mi nimefanya mwenyewe tu because nimejisikia for my own health and my own growth for this challenge. Yeah. So ni siku ingine na day inaendelea vizuri. So at the time kama kutakuwa kuna jua kali huko nje mazee, nitakuwa napigilia tu hii cap yangu hivi because hata mimi mwenyewe nakuwa navaa kofia kila wakati. Yeah, so there's no big problem me having a bald hairstyle or a bald head because sasa kipara unasema ni hairstyle kweli? Kipara si hairstyle, si ndio? Kama umeangalia hii video yangu mpaka hapa, nataka ucomment hapo kwa comment section niambie kipara, ndo nitajua umeangalia hii video yangu. Kipara or bald. Comment hapo kwa comment section sasa ndo nijue umeangalia hii video yangu mpaka hiyo part. Comment hapo chini kipara, alafu uniambie ni kitu gani yenye umeachieve kwa huu mwaka ama una plan kufanya nini. But tu usiniambie because sasa inaweza kuwa ni siri yako, ukiniambia unaweza kuwa unajisabotage by telling me. So you don't have to tell me. Woo. Nitakia hapa nje. It's the outside. Yeah, that's my place where I'm living. Katikati ya Ramadhani sahii, juu hata ile hii video nikianza ilikuwa bado Ramadhani haijaanza, but sahii Ramadhani imeanza. Alafu in case you didn't know, I am a Muslim, mimi ni Muislamu, so huwa nafunga Ramadhani kama Ramadhani imefika, alafu nasherehekea Eid Mubarak time ya Ramadhani ikiisha. So right now I'm in this fasting period, like we are fasting and inamaanisha tunafunga, yani unafunga the whole day, yani bila kukula chakula. So unakuwa unakula daku ile kama saa 9, saa 10, alafu before saa 10 ifike mwadhini ukiadhiniwa ule wa kwanza haukuli chakula chochote na haukunywi maji the whole day until mpaka saa 12 ndio unafungua. So right now I'm fasting because I'm a Muslim. So this is part of prayers, yani hii ni kama pia ile ibada yenye unasikia kama watu wanakuwa wanafanya ibada. Sasa
Fasting is part of our prayers as a Muslim, unaona. So that's it. So I think this is another part of the whole challenge for me to disappear and focus on my life. So pia imenipatia time ya Ramadhani, but sasa I think it's good because na sijui ni kwa nini, like it's always typical, yani unapata Waislamu wengi, unashangaa mtu ni Muislamu lakini siku zingine zenye si za Ramadhani mtu anakuwa anapotea, yani mazee mtu anapotea kabisa, ni ile design ya kwamba ni kama hata hajui Mungu ama pengine hayuko katika misingi ya dini yani, unaona. But sasa it's so typical that Waislamu yani ikifika time ya Ramadhani ndo wanajifanya wanarudi kwa Mungu, like people are going back to God, wanajaribu sasa ile kuwa na imani, alafu Ramadhani ikiisha wanapotea tena, wanarejelea tena kwa shetani. But I'm just speaking according to my experience on how I see things na venye nimekuwa naona tu watu venye wana react. It's so typical, yani Waislamu wanakuwa ni watu wenye wako kwa shetani, lakini sasa sometimes utapata ile sasa time Ramadhani imefika hivi ndo wanaanza tena kurudi kwa Mungu, alafu wanajifanya wataki zile vitu zote za sin sin, kufanya madhambi, all those type of things. But anyway, so pia naona pia ni it's a good timing because pia Ramadhani imekuja ikiwa imenipata katika hii challenge yangu, kwa sababu pia I will also grow spiritually, unaona. Pia Ramadhani sasa imenipata nikiwa nitaendelea kufanya ibada, alafu pia nilikuwa nimesema hii challenge yangu nitaendelea nayo, so ambapo sasa ilikuwa ndo ni kudisappear na kufocus na maisha yangu, so pia itanijenga. Alafu kama jana jana nilikuonyesha pia nimepiga kipara mazee, so yeah, bald men are winning outside here, bald men are winning outside here. So pia unaweza consider yani pia kama unataka kuona growth ya mwili wako, pengine diet mambo, pengine kama unataka ku gain weight kiasi, pengine umekonda, you can consider shaving your hair and things of that nature. So sahii niko tu huku nje mazee, napiga mahesabu ya venye hii siku itasonga pia, unaona. Alafu nikitoka hapa nataka kwenda zangu hivi, kuna place fulani nataka na niende, then I run some errands ama I try to do some other activities, unaona, so that I can increase my income, of course, because lazima tutengeneze do, si ndio? Yeah, and of course sasa mimi napenda pia kurekodi hizi mavideo zangu, and I think hii quality yenye najaribu kuput in sahi ina make sense, man. Like I've never done this before and I'm trying to improve on my YouTube channel because hata yenyewe pia umeona nimeweka segments nyingi sana, but yeah, kama umependa hiyo format unaweza comment hapo kwa comment section hapo, alafu uniambie kama hiyo format imeweza ama quality pia imeweza, and I'll keep improving until I get the best quality, because sasa like kila time lazima unatakana tu kuona improve, yani you should never be satisfied with your results. Unatakana tu uendelee tu ku improve hata kama umekuwa umesucceed, yani unatakana uendelee ku improve kila wakati. So kama umeangalia video until this point, comment hapo kwa comment section uniambie Ramadan, comment hapo kwa comment section useme Ramadan, tutajua umeangalia video yangu mpaka hii minute. Sijui kama hii video itakuwa imefikia minutes ngapi, but I know like this is gonna be a longer longer video. I've never done this before and that's what I'm trying to challenge myself, man. Yeah, this year we are going harder on YouTube and kila kitu ita change mazee, trying to make more money, trying to better my quality, trying to better every friend. I think it's about time now we choose peace above everything, ama we choose peace over everything. Like it's about time mimi nichague amani yangu katika kila kitu, ama wewe uchague amani yako kwa kila kitu. Like it's about time now that we do that. We do the needful, and the needful is you or me kukuwa na amani, because I don't think kama kuna any, like the most expensive thing and priceless is peace. Kama una amani, unajua hata pia yenyewe huwezi kuwa na maisha mazuri, hata kama uko na pesa, hata kama uko na kila kitu, but kama huna amani, like that's fucked up. Ni kama tu vile yani mtu mwenye ni tajiri, tajiri hawezi kuishi maisha ya raha kama hana afya. Like that is some kind of same scenario. Like kama mtu hana amani kwa maisha ni sawa sana kama vile mtu tajiri ako na pesa, ako na kila kitu, ako na mali zote, but In that case huyu mtu hana afya, he does not have good health. Sasa hiyo inamaanisha hatakuwa haenjoy hizo vitu because sasa kila time yuko mgonjwa, kila time yani hata pengine haruhusiwi kula vyakula fulani, ako na ugonjwa wa sukari, maybe sijui ako na ugonjwa wa kitu fulani, mara sijui ako na upungufu wa nini, like pressure, sijui mavitu mingi yani, unaona. So haezi enjoy hata mali yake because sasa yani kwa sababu ya magonjwa magonjwa kila wakati, unaona. So ni kama tu hivyo hivyo, the same way, like unapata mtu you need your peace, like peace is more important than everything. So kama kudeal na watu fulani ina cost amani yako, then you need to cut those people off because you need your peace, bro, so that you can change your whole life. And pia inakusaidia kufocus because kama hauna amani hauwezi focus kwa maisha yako, unaona. Like you really need to focus on your life. Na hasa ni pia siku hizi imekuwa ni ngumu, like I think nowadays in this era, mazee, kuna a lot of distractions to a point, yani binadamu wenyewe yani wanakuwa yani mtu yani kufocus hata kwa kitu kidogo ama kitu kimoja, it's so hard yani there's so many distractions nowadays, like ni ngumu sana yani mtu kufocus katika kitu chenye anataka kufanya. Ndio maana yani sahii lakini kama pia naona the system itself ni kama imekuwa built like this: some people are gonna be losers forever and some people are gonna be winning. Ndio maana sasa ni kama ni balance, kuna matajiri na kuna maskini. So we kama huwezi focus na yani I think kila mtu anakuwa ako na choices, kila mtu ako na choices because kila mtu amepatiwa hiyo freedom ya kujichagulia. Ndio maana sasa unapata pengine kama mtu ako na simu, kuna mtu mwingine anatumia simu kutengeneza pesa na simu yake, kuna mwingine anatumia simu kupoteza wakati. So ni kama tu hivyo hivyo yani. So like there's so many distractions nowadays to a point yani kufocus, mazee, ni ngumu. Like if you do not take that in your mind ama if you do not bear that in your mind, kuna venye tu utarealize tu yani kila siku unaamka unalala, kila siku unaamka unalala na hakuna kitu yenye unatengeneza. Yani like you do not see any progress, but you are just wasting a lot of time. Ni muda mwingi tu yani unakuwa unaupoteza na hakuna kitu yenye unafanya katika maisha yako yenye yani hakuna kitu yenye unaona ni kama unabadilisha yani like it's just a bunch of waste of time, bro. Like you're just wasting time. And I think just to give you a little bit of my story ni hivi. I think nimekuja kwa realization pia nika realize, so kutoka ukiwa mtoto mpaka unafikisha miaka 10, you are still a young human being, unafundishwa vitu, unaona. Alafu sasa pale unafika mpaka ile time uko teenager, miaka 15 kwenda mpaka 20, hapo sasa ndo unaanza kujielewa elewa kiasi. Miaka 20 sasa mpaka 30 is a point where you as a human being unataka sasa utafute independence, unataka na utafute pesa, unataka na utafute maisha sasa. Like that is what it's really about, unaona. Like miaka 20 unataka na sasa kuanzia like in your 20s unataka na sasa ni ukuwe katika process ya kutengeneza pesa, building yourself until sasa time imefika your 30s. Sasa hapo yani unaanza kuenjoy kila kitu chenye ulikuwa una. And I think kuna watu wengi wanakuwa hata hawajui purpose yao ni gani, maze. Like mtu ame lost, hajui purpose yake ni nini katika maisha yake. Like that's really bad. So yani ni ile sasa in your 20s ni kama bado unaendelea kufigure out, like you are still trying to figure out different ways of pengine surviving, making money, dealing with relationship, venye pengine kama mademu wako wanakuja unakosana na madem, like yani ile pengine mambo na relationship, maybe yani sasa ile umekuwa heartbroken, sasa pia unaanza kukuwa na roho ngumu, unaanza kujua tu venye mapenzi na wake yani, unaona, things of that nature. Sasa paka umefika pengine saa 25 years old, so unaanza kurealize, okay, I know a lot of things, I have experienced a lot of things in life, najua kuhandle this situation and this, unaona, vitu kama hizo. So about my story, mazee, mimi nimemaliza form 4 kitambo, like nilimaliza ile time ya corona, time ya COVID-19, nilimaliza form 4 that time. Sasa mpaka saa hii tumefika 2026, like right now ni kama nimekaa outside like kama miaka almost like miaka 5 sahii niko nje outside, unaona. And all this time nimekuwa najaribu different type of hustles. I've made money, I've lost money, I've lost everything, I've accumulated wealth and I've lost, like yani nime experience vitu mingi jo, Nime experience vitu mingi, yani nilikuja nikapata vitu afu nikavipoteza. So right now it's more like I'm trying to get back, I'm trying to make a comeback of my life. That's why ndo hii video yote najaribu kurecord sahi. So hiyo kitu pia ina happen na sasa, lakini mimi sasa nime experience vitu mingi, so yani hata kuna venye pia sasa venye nime experience downfall, najua hata nikirudi tena on the top haitakuwa ngori kwangu. Sasa hii niko na miaka 23 and I feel like I know a lot of information yenye watu wengi hawajui in their 20s. Sasa niko 23 years old right now, and this year 2026 mwezi wa sita ndo nitakuwa na turn 24 years old. Yeah, so that's my story, and the more utakuwa unaendelea kuengage na video zangu ndo utajua kunihusu zaidi, but that's it. So mazee, muhimu ni kwanza unataka na pia upotee, unataka na upotee alafu ufocus. I think it can take like, at least like kama pengine 6 months or one year to change your life completely. Inaweza chukua hata muda mfupi, miezi 3, lakini I think ile yani kama you want significant change, pengine mwaka mmoja ambao sasa ni kama 12 months hapo unapotea, alafu unabadilisha maisha yako. Ukirudi hivyo wale watu wenye walikuwa wamekuzoea wanakuona completely a different person, a brand new person, unaona? So like it's really important kujipatia time yako, una focus na vitu zako na unanyamaza, unafanya plans zako and you just keep grinding, working in silence. Hapo hakuna mtu mwenye anaweza kuja kukudistract ama hakuna mtu mwenye anaweza kuja akuharibie zile vitu zenye umekuwa una aspire kuzifanya. Uko na ndoto zako najua. Yeah, mazee bana. So kama nilivyokuwa nasema, it's another day. Yani wewe uko na dreams zako mazee, unataka kuwa msanii, unataka kuwa dancer, unataka kuwa mwanabiashara, unataka kuwa pilot, unataka kuwa see, like whatever you wanna become in this life, hizo dreams zako unataka na uziprotect because nobody cares about you than the way you care about yourself. Like hakuna mtu mwenye anajali kuhusu hizo ndoto zako, so ni wewe mwenyewe sasa unataka na uangalie like, okay, this is what I want, si ndio? And at first you don't really have to share it with so many people. Unataka na tu ufanye vitu zako kivyako, unaona, until sasa umesucceed. Wacha sasa watu wafanye tu kurealize, okay, this person is winning right now, but ulikuwa haujashare hizi vitu. So the only thing ni results ndo zina shout, ama yale mafanikio yako ndo ana shout. Hata wewe mwenyewe uko unajitangaza, but sasa people had to notice because you are winning, unaona, watu wana notice tu because sasa msee alikuwa anasema nataka kufanya hivi na hivi. Unajua sasa ukiongelea hizi vitu inamaanisha pia inakuja na entitlement. Ukishindwa kuzifanya watu wanakucheka, but at least sasa hata kama pia kuambia watu na kuna hizi ndoto zako, it's better to just keep quiet, ufanye, alafu tu sasa watu washtukizie, kumbe huyu msee alikuwa yuko serious na hii kitu yenye ilikuwa pengine alikuwa anaongea kama matani matani, but kumbe alikuwa serious, anataka kuachieve hii kitu, and we can see that he has done so much, unaona, and that's it. Sasa pia dreams are valid, bro. Yani unaona hata zile ndoto zenye unakuwa uko nazo nadhani ni vitu ngumu. It's not hard at all because when you think about it, bro, ni eti unapata kuna watu wenye wanaishi haya maisha yenye unatamani kuyaishi na they had the success that you are wishing to have, unaona? Yani zile ndoto zenye uko nazo, kuna watu wenye tayari washa succeed na wanaendelea kuishi hayo maisha yenye wewe unatamani kuyaishi. So yani hakuna kitu yenye haiwezekani hapa kwa hii dunia. Like almost everything has been done before, unaona, kila kitu kishawahi fanyika na kila kitu kishaifanywa. Ni ile tu yani baada ya miaka kadhaa vitu zinakuwa zina evolve, yani ndio watu wanafanya in a different way. Pengine kama ni magari, unapata magari ilikuwa ni kutoka kitambo, but sasa magari ya kitambo alikuwa si kama ya sahii. Kama alikuwa ni mambo na fashion, unapata fashion ya kitambo si kama sahii, kama sijui, yani different things, but sasa zina evolve over time, unaona. So ni eti vitu zote zenye unadhania ni ngumu zishawahi fanywa tayari before, unaona, like all of these things, najua ni kali mzee, jua inanichoma, but all of these things have been done before, bro. Yani hakuna kitu mpya kwa hii dunia, like there is nothing new, everything has been done before. Ukiongelea kuhusu mambo na wanawake, ukiongelea kuhusu mambo na kupata utajiri, ukiongelea kuhusu mambo na yani everything, bro, has been done before. So dream yako kama pengine umekuwa inspired na mtu fulani, pengine umekuwa unamwangalia mpaka yani ukajisikia ni kama unataka kufanya hiyo kitu pia, just go for it, bro. Believe in yourself because sasa lazima ujiamini. Usipojiamini itakuwa ni ngumu, but sasa unataka na like you have to be so delusional to a point and unaamini hiyo kitu ni ukweli. Kama unasema pengine mimi nataka kukua I want to be the astronaut, nataka niende to the moon, I just need to travel to the space, unaona? Kama hiyo ni dream yako pia inaweza kuwa true, but sasa unataka na ukuwe so delusional to a point hadi ukieleza mtu hizi vitu anakushangaa like, "Eh, kwani msee anajiamini vipi mpaka anasema hata ata achieve this and this and this and that?" Unaona? Like it's just like that, bro. Unataka na ukuwe delusional ndo hasa pia ufikie dream zako, na the time utakuwa umeachieve hii dream yako, unapata ni ile time senye wasee wanaanza kukuita genius. "Ah, huyu msee mazee ni genius bana." Lakini mwanzo mwanzo ukiwaelezea hizi stories zako huwa hawakuamini. So that's how it happens. Mwanzo mwanzo ukielezea watu hizi vitu zako zenye unataka kuachieve, people will not believe in you, or sometimes pia hawatakusupport. Basi unataka na uendelee, like you just have to be your own support system, your own self belief. Yani unataka na ukuwe na hiyo mentality ya kwamba yani, you know what, hata kama watu wengine hawaniamini ama kama watu wengine hawezi ni support, mimi nitafanya tu kitu mwenyewe, unaona? Like I'm the only person mwenye siwezi kujibetray, ni mimi mwenyewe. Huwezi kujisaliti wewe mwenyewe, na wewe mwenyewe unajua hali yako kila wakati, so hakuna venye utajipenda yani, unaona, utajipenda. Alafu pia kuna venye tu sasa kama naendelea kujiamini mimi mwenyewe, hakuna venye mtu mwingine atakuja hapa aanze tena yani hata watu wengine wakikosa kuniamini, mimi bado tu niko sawa, unaona, bado niko sawa tu. That's the point. Sasa like ukiwa na hiyo drive, so amazing, bro, so amazing. Napenda kuongea mazani, hata kuongea na that's part of the growth on YouTube. Sasa unajua pia venye unaendelea kufanya content kwa YouTube, kama pia unataka kuwa YouTuber, you just have to practice every day, kila siku. Kama pia mimi mwanzo mwanzo nikianza ilikuwa sina confidence mbele ya kamera, ilikuwa pia siwezi kukuwa na hii kama yani akili ya kufikiria vitu like every single second, unaona. Time mwanzo mwanzo nikianza sikuwa na hizo topics za kuongelelea hadi, but sasa pia hii inakuja na patience pia, unaona. Ndio maana sasa unataka na ufocus, alafu pia sasa wewe mwenyewe unataka na uchukue time yako, you need to take your time and be patient pia, unaona. Pia patient inasaidia because sasa like hakuna mtu mwenye amezaliwa kwa hii dunia akiwa anajua kila kitu, unaona. Kitu yote unataka kufanya kwa hii maisha unaweza kuachieve, but unataka na pia ukuwe patient pia because you gonna fail, and while you fail ndo the moment you are learning the new things zenye haujawahi ulikuwa hauzijui, unaona. So the more you keep going and the more you keep learning and failing, ndo utaendelea yani utakuwa unajua vitu vingi kushinda watu wengine wenye hata hawajaribu. So just keep trying, and when you fail, just keep trying again and again. Sasa hiyo ndo kitu itakufanya win, ama ndo kitu yenye itakufanya ushinde, because watu wengi huwa wana give up haraka, yani like so many people give up so fast kwa sababu hawana patience. Like whatever you are doing in this life, you just have to give it time, alafu unataka na pia ukuwe patience, unaona, ukuwe patient, ukuwe na subra yani. Like that's the secret pia, because if you keep doing something for so long, bro, eventually you're gonna get success. Because sasa hebu imagine kuna mtu alikuwa anafanya kitu fulani, anataka pengine kama msee anajaribu kubuild biashara yake, let's say a business, mtu anajaribu kuwa entrepreneur, anajaribu kufanya biashara yake, pengine leo amekosa customers, but sasa like he or she kept going and anaendelea tu kulearn kupitia hizo failure zake, pengine labda mambo na sales, mambo na stock, ama pengine mambo na like hizo mambo na market and whatever, unaona, hizo mambo na demand and supply, vitu kama hizo yani. So like this person anaendelea kulearn kupitia experiences na zile na hizo changamoto zenye anakuwa anapitia pale, challenges na hizo mafailure zote zenye anakuwa anapitia ndo zinamfundisha. Na sasa yeye anashindana na mtu mwingine mwenye pengine hasa huyu mtu anaogopa, like anaogopa kurisk, of which sasa sometimes unataka na urisk, alafu pia like you just have to be patient, unataka na ukuwe na subra, ungoje na ukuwe na discipline, unaona. Like all those things, they matter to your success. Sasa ndo najaribu kusema like time will tell. Alafu pia unajua kuna ile success ina compound pole pole. Wakati mwingine hata unaona kama kana kwamba yani hakuna kitu yenye unafanya ama hauoni progress, but time will tell, unaona. Like tuseme pengine huyu jamaa amefanya hii kazi for almost 15 years. Sasa unapata advantage yake ni hiyo 15 years yenye ilikuwa sasa pengine leo anapata hii kidogo kidogo mpaka yani amemaliza 15 years on the game and he still progressing with whatever, ama bado anaendelea, like hajaacha, unaona. Hapo sasa yani hii topic inakaa very general na inakaa ni kama inagusia mambo mengi, bro. Ni kama tu vile yani unajaribu kuwa persistent na dem. Unaona, ukitongeza dem leo, dem anaweza kukataa, but sasa huwa hajakukataa, Ukirudi tena kesho atakuangalia, lakini atakuwa anakufikiria, yaani atakwambia no, but it's just a mind game. Like the more unaendelea kuwa persist, unajaribu kuendelea kusukuma sukuma huyu mtu, ataanza sasa kulainika, alafu atakwambia, "Okay, tunapendana basi," atakubali. So ile siku ya kwanza ukigive up tayari, ile siku ya kwanza demu ataona kama, "Ah, kumbe jamaa alikuwa hayuko serious, so inamaanisha hata ningempatia chance angenichezea tu, like hakuwa serious." So ni saa 12 saa hii. So it's another day and ni saa hii ni saa 12 asubuhi saa hii. So I've decided to record another video, a continuation of the last video. So the whole disappearing thing and focusing on life, pia nataka na ukuwe na resistance and resilience. What do I mean by that? Namaanisha unataka na ukuwe uko na ile roho ngumu, yani ya kuresist for a very long time. Can you take pain? Can you take pain for a very long time? Yani unaweza vumilia uchungu kwa muda mrefu, kwa sababu pia katika haya maisha yani kuna situations nyingi zenye unaweza kuwa ndani, lakini sasa kama huwezi vumilia uchungu kwa muda mrefu utafeli, kwa sababu kuna watu wengine mazee, yani wana, yani like you are competing with so many people and other people will outwork you, will outsmart you just because wako na ile nguvu ama wako na ile ability ya kuvumilia uchungu kwa muda mrefu. Sasa kama huwezi vumilia uchungu kwa muda mrefu, so you gonna be losing every single time, because sasa kuna watu wenye yani they have generated ama they have build this thicker skin ya kwamba mtu anaweza vumilia uchungu kwa muda mrefu. And siongelee kuhusu ati uchungu in general, naongelea yani kimaisha, yani uchungu ule wa kimaisha, kukosa pesa, kukosana na watu, kudeal mambo na stress za mapenzi, pengine umekosana na wapenzi wako, mambo na kazi, yani vitu mingi. Sasa ile una uchungu ule wa kusikia uchungu wa maisha, unaona. So there are people who have accomplished yani ile kukuwa na tu yani thicker skin ya kwamba mtu anaweza vumilia ile matatizo na mavitu zingine mingi, unaona. So that's it, unataka na kuwa na hiyo resistance. Na unajua pia I think this is a natural habit yenye pia binadamu wenyewe wako nao. Ni kama vile tunajaribu kuangalia, yani like you already know what to do, unajua unataka na ufanye kazi, lakini sometimes brain yako inakuconvince, acha kwanza niendelee tu kulala kiasi. Unaona, ile kulala kiasi ndio ni resistance ile, unajua nataka na nirauke, lakini sasa mwili wako unakwambia, "Ah, lala tu kidogo, lala tu kidogo, ongeza tu kama dakika kama 30 alafu utaamka tena." Sasa ile venye mwili wako unakwambia, hiyo ndio ni resistance. So you can also use that natural habit to go hard in life. Ile pengine sasa unajaribu kufanya kazi, umetengeneza shilingi kama 500, you can even want to, hebu kwanza nivukie barabara hapo, maana kuna mapikipiki. Ya mapikipiki mazee, kuna barabara hapa, so I have to be careful sije nikagongwa. But yeah, so nataka na kuna hiyo resistance ya kwamba unaweza vumilia tu mavitu, alafu sasa ile unavumilia, alafu bado pia unatumia hiyo natural habit to even get more. Unaona, sasa hapo utakuwa una and resilience too is just the same same thing, yani ile kuwa na hiyo resilient bado tu ni ile yani unavumilia hii hali ngumu, ama pengine you are just comfortable with the pain, you are just comfortable with the failures, you are just comfortable with the, yani ile kila time unaendelea kujaribu lakini huoni results, but still akili yako yani you are so delusional to, yani you are so delusional to a point, yani unaamini tu kitu itawaka hata kama nimejaribu mara 1000 na haifanyi, na ni bado ni kama naamini at least naweza fanya kama mara 1100 ndio i work out. Pengine nimejaribu mara 900 lakini bado haija work, pengine nikifanya mara 901 ita work. Unaona, like unataka tu ukuwe na hiyo kitu, yani like you just resisting and you keep going, you keep going. Alafu pia kitu ingine ni consistency. Consistency mazee pia yani like ina sound so cliche because kila mtu anakuwa anaongelea hii kitu. Ukiuliza tu mtu successful anakuambia consistency. Unataka nani ukuwe na hiyo msisitizo ama ukuwe na hiyo na unakuwa na huo msimamo wa kufanya kitu kila siku. Can you get up every day doing the same same thing hata kama huoni results? Ama alafu pia ile wakati yenye yani hata hujisikii kabisa kufanya hii kitu, but wewe umecommit, you have committed to do it regardless of the situation. Pengine uko mgonjwa bado utaifanya, pengine uko umekosana na mtu utaifanya, bado unasikia ni kama hata hauko kwa ya kufanya hiyo kitu, wewe unaifanya tu. So it's so crazy that consistency pia inaweza kuwa ni trait nyingine yenye inasaidia mtu kukuwa successful, ama pia inaweza kusaidia wewe kufocus kwa zile vitu zako, because Si watu wengi wenye wako na consistency. Mtu akijaribu kama kitu siku 3 hata ameboeka, akijaribu kitu kama siku 7, mwezi mmoja ameboeka. But sasa if you have the consistency of keep doing the same the things that you want to do in life, ama zile vitu zenye unataka kufanya unakimbiza kila siku, ukiwa na hiyo consistency, momentum itabuild pole pole, alafu sasa utafikia like you are on the top part, ama you are on the top, you are at the top, unaona. Na sasa unajua pia success si ya kila mtu mazee. Ndio maana unasikia kuna msanii aliimba "Lonely at the Top". Kule upande wa juu hakuna watu wengi, ndio maana mabilionea pia si wengi. So I mean, kama wangekuwa kila mtu ni bilionea kwa hii dunia, nani mwenye angekuwa anafanyia mwenzake kazi? Ama ingekuwa hata si interesting kwa bilionea basi. Kama ingekuwa kila mtu ni bilionea kwa hii dunia, then being a billionaire wouldn't have been funny, or ingekuwa it makes sense kukuwa bilionea. Sasa that's why success si ya kila mtu, alafu pia yani si watu wengi wenye wako na hizi traits, unaona. Some of them might get lucky, ama pengine mtu ali-inherit pesa kupitia kwa familia, but still kama mtu ana hizi traits, ile mali huwa inapotea. So for you to stay successful pia ni kwa sababu ya vitu zingine zenye mtu anakuwa na build, yani for ni kama hizi sasa hizi ni personality zenye mtu anakuwa yuko nazo kila kwa muda mrefu, ndo sasa anakuwa anaweza kuretain success ama wealth ama utajiri, unaona. Ambao sasa ni hizi traits kama hiyo consistency, you just have to keep grinding hata baada ya umepata success, ndio hii success isipotee, because ukisema unalala, utajiri kama huwezi kucontrol utapotea, utaibiwa. Like there's so many things that can happen with you not being very careful with the money, because hata hiyo pesa ukiipata kama hujui kuitumia itaisha tu. Najaribu kuweka hii mfuko hapa, kwa nimeshikilia mfuko hapa. So yeah, you have to do all these things required for you to stay rich, for you to have the success. There's so many things, bro. So sasa bado ni asubuhi mazee, I'm just outside here on the nature. That is my environment, that is my background. Yeah, so pia hii inanipatia ni kama tu vile meditation yani, at least pia nimeamka asubuhi sasa I'm just in the nature. Venye tu hakuna green green sana, it's nice to have the nature yani, hapo kuna tu unasikia tu kelele za vindege, baridi, like it's just nice, bro. Ni kama tu therapy yani, hata si lazima uende kwa therapy, kama if you can just wake up in the morning and have this clear mind. So that's what I do, bro. Sometimes, si kila siku, sometimes. Sasa like this is part of my day, like naweza amka tu asubuhi nitoke alafu nianze. Yeah, of course sasa siku kama leo sina pressure nyingi because ni weekend. Sasa sina pressure nyingi, but kama ni katikati ya siku hapo sasa lazima tufanye kazi zingine, si ndio? Kisa kama sasa hii watu wamelala sasa hii I'm already outside, but it's almost like I'm working because I'm recording this video so that you can watch it, unaona. Na sasa bado mimi nitapata pesa hii video yangu nikiedit baadaye ni post kwa YouTube, unaona, nitapata pesa. So it's not like ati ni kama na waste time. I'm outside here creating content and that's what I love to do. Yeah, I love creating content, bro. This whole aspect of me recording myself, alafu pia huwa napenda kujiedit maze, napenda kujiedit. That's why like you're gonna see me every day like just being on YouTube and things of that nature. But mi napenda hiyo content creation process yani. Alafu pia yani naona pia nimeimprove sahi because kitambo ilikuwa hata pia ilikuwa siwezi toka tu ati nje hivi nikijirecord, ama pengine ile ku time nikianza nilikuwa yani sina hiyo skill yani ya kujua kwamba nataka na at least nifanye hivi, ni record part fulani mahali fulani, unaona. Kama sasa pia nimejaribu kuimprove, like nimefocus on my editing and on my hiyo process yote ya kurecord yani, kwa sababu naona ni kama imeimprove, kwa sababu ile kitambo ilikuwa naweza tu kukaa mahali pamoja ni record hiyo footage, but now I can just go in different places so that I can actually record different parts of the video yani. Sasa unaona pia hiyo quality yangu si the same same venye ilikuwa mwanzo. Time nikianza nilikuwa yani pia naogopa yani ile kutoka mbele za watu, unaona, ama pengine ile sasa kuna makelele mazee, kuna train kule mwisho inapita sana, nasikia kama inanipigia makelele, unaona huwezi nisikia.
Ile ni SGR pale, ile unaona pale, ile ni SGR. Ni hapa tuko Mariakani hapa, so ile ni SGR upande huku niko upande wa nyuma, but ile ni SGR Mariakani station. Mimi naishi Mariakani, so ukitoka hii hapa ukienda huku unaenda Mombasa, alafu huku ni Nairobi. This side ni Nairobi, huku ni Mombasa. So hii hapa ni kama katikati, yani katikati ya Mombasa na Nairobi. So this is the Mariakani SGR station. Yeah. So hiyo segment ilikuwa tu najaribu tu, ilikuwa inanipiga makelele ile gari moshi, ile train ilikuwa inanipiga makelele, but okay. So unaona pia sasa quality yangu mazee, najaribu kuimprove my quality and all that because mi napenda content creation mazee, si ati ni napenda kujirecord mazee, napenda tu kujiedit. I just love this whole process, bro. Hiyo story yote yani naipenda yani, like I just love doing this thing, bro, for real. And hadi mimi time nikianza mazee nilikuwa ni hata sijali kama nalipwa ama silipwi, nasikia tu na enjoy kuifanya na sichoki, because when you do something that you really enjoy, like it doesn't matter, bro. Kama una yani hata ile kitu kama una enjoy kuifanya huwa huchoki. Ni kama tu vile kucheza PS. Unaona mtu anacheza PS mazee the whole day, mtu anasikia njaa lakini ni kama hasikii njaa, unaona, ni kama kucheza PS. So when you do something like ni, yani ni ile tu yani una enjoy kufanya kitu fulani to a point, yani it doesn't feel like you are working. Unaona, sasa ndo YouTube naipenda hivyo. Alafu pia growth ya YouTube mazee inakaa so amazing because sasa wewe unaweza kufanya video kama hii, alafu imagine I can just get a lot of numbers from YouTube. I can just get a lot of numbers from YouTube. Nimelala pengine. Yani this is the best way to make passive income and this is the best way to make money while you are sleeping. So hata sahii nikimaliza kuedit hii video nikipost, mi nikimaliza mwezi mmoja bado hii video inaendelea kupata views. After one year bado hii video inaendelea kupata views na nitapata pesa. So hata nikiwa nimelala bado hii kitu inaendelea kugenerate pesa because there are so many people in the world that can see this video. Hata kama si hapa Kenya peke yake, maana mimi niko Kenya, so hata kama si hapa Kenya peke yake, kuna mtu mwingine mwenye ako majuu ataiona hii video yangu probably, kama pengine anaelewa Kiswahili ama pengine kama ataangalia translation ama kama ataweka captions, whatever, auto translate, ataelewa venye najaribu kuongea. But you need to disappear, man. You need to disappear so that you can improve your life, you can focus on your life, on whatever you wanna do. Kama unataka kucheza boli, unaona, kama unataka kutengeneza pesa kupitia usongaji, like there are so many things in this world that you can do, bro. Sasa ile kitu yote unataka. Okay, this is another day, bro. This is another day and this is the last day. So leo ndo tunamaliza hii challenge ya kudisappear na kufocus na maisha. I feel like what I've seen for myself is I've seen a lot of change and this challenge bado itaendelea. Sasa ni kana kwamba nitaachia tu hapo, but I feel like ni mimi mwenyewe kulingana na venye nilianza hii challenge na sasa naona ni kama nimeona progress because I was doing a lot of projects ama like secret missions zenye sijaambia watu wengine, na nimeona ni kama nimepata progress and I really got the chance to focus on me without having to like prove the points to anyone, because sasa nilikuwa nimenyamaza na nafanya tu vitu zangu kisirisiri, but yeah, it was nice. So I got to focus and just do my responsibility and the mission that I gave myself. Unaona, sa haikuwa hata ni ngumu, haikuwa kitu ngumu kwangu because sa like sikuwa na any kind of distractions and I didn't have any kind of things to distract me. So that was really nice. That was really nice. Sasa bado ni asubuhi, kuna watoto wanaenda shuleni pale, na kama ule mtoto anaenda, he's going to school. Mtoto anaenda shuleni. Sasa ni saa 1 naenda saa 2. Ni venye tu yani kuna mawingu mawingu leo, ni kama kunataka kunyesha, but yeah, I mean the day is just starting as calm as it is. But hata hii challenge sasa nimeimaliza na today is the last day. Nitaendelea kurecord, but sasa like if you like to see more videos like this, utaniambia hapo comment section, unaona. Alafu pia kama umeangalia video mpaka hapa kwenye imefikia sahi, unaweza comment hapo comment section "last day". Comment hapo chini hapo uniambie "last day", so ndo nitajua umeangalia video yangu mpaka hapa. So as you can see, like this, mimi nimeongea like a lot of motivation in this video, unaona. Basa like mimi nilikuwa tuseme ni kama tulikuwa napeana kama testimonials about my My like hiyo kudisappear yote, alafu na ile procedure yangu na hiyo process yote na progress yangu ndo nilikuwa naongelelea hapa. Like it was about the motivation, alafu pia na hiyo progress yote yani. Ilikuwa ni kama testimonial yani. And it was so nice. I loved it because pia imenisaidia yani, imenisaidia ile kutokuwa na kusumbuka tu kama stress za akili ama pengine like pressure kufikiria kuna mtu fulani ananiangalia, like people expect me to do this and that. Like sasa unajua pia ni kama ni ile ukiwa umenyamaza, it's so good that nobody is pressuring you to do things, but wewe mwenyewe unajua like nataka ni accomplish this type of goals and I don't have to tell anyone, so that I cannot get distracted. Alafu sasa si ati ni kana kwamba ni kuna mtu mwenye sasa ati anani like hadi paka nimeanza kuishwa na maneno, but yeah, the point is it was so good to disappear and focus on my life. Hata kama bado sijabadilisha like a very significant percentage, but I feel like ni kama nimemanage kufika hata kama at least 75% of what I thought it would have been at the end of this challenge. So yeah, so imekuwa fit yani, hadi nasikia tu like I have the peace of mind, unaona, like the peace of mind of just knowing that nimefanya hii kitu mpaka mwisho. Na hadi pia unaona pia quality ya video yangu sasa imebadilika sana because bro, I mean I've talked the same point through the whole video, lakini pia nimejaribu kuweka scenes tofauti tofauti. It's most likely ni kama alikuwa anafanya kama vlog. Ni kama alikuwa anafanya vlog, but it's a video and I think inakaa very authentic because sasa pia kuna sehemu zingine zenye ni kama naonyesha kama nakosea, but like I'm a real human being. This is not AI because sasa unajua kila kitu inakaa fake siku hizi, but I'm a real human being and this is not AI. And yeah, of course sasa like I took my time of the day kila siku like during this period of 30 days. So and another thing yenye naweza sema pengine nimejifundisha kupitia hii challenge yenye nimejipatia, like this thing that I'm doing right now, I think I've learned through the hard way, katika njia ngumu yani nimejifundisha kwamba like you never have to show people your weakness. Never show people that you are bleeding. Yani usiwahi kuonyesha watu udhaifu wako na usiwahi kuonyesha watu kwamba unavuja damu. Nikimaanisha like unajua binadamu yani ni watu wa kwamba yani hata ukiwaambia kitu wanaweza kusaidia, lakini after kukusaidia siku nyingine ataenda kuongea na marafiki zake wengine. Angaza yani like unajua like binadamu si kama Mungu. Mungu atakusaidia lakini sasa like nobody will know. Nobody will know your secrets. But sasa binadamu ukimwambia shida zako ni either akusaidie ama asikusaidie. Sasa akikusaidia atakusaidia, lakini atakusema bado still. Kuna siku zingine zenye atakuwa pengine mmekosana, alafu sasa atakasirika, aanze kuropoka zile siri zako zenye ulikuwa unamwambia, matatizo yako. Ah, wewe sijui hata mwenyewe huna maana, wewe sijui wajifanya uko hivi, alafu hata mwenyewe hata kuna siku uliniomba sijui, like unaona vitu kama hizo yani, like atakuaibisha tu because binadamu hivyo ndivyo alivyo, si kama Mungu. Mungu atakusaidia na hakuna mtu mwenye atajua kama ulikuwa kuna aibu fulani, unaona. Alafu pia sasa akiamua asikusaidie, pengine sasa utakuwa umemwachia faida, utakuwa umemwambia matatizo yako, alafu asipokusaidia utakuwa umemwachia faida. Like now he will have this information or she will have this information. He or she will have this information about you that uko na hii weakness. Ulikuwa kuna shida shilingi 700 ukamuomba yeye, alafu sasa akwambia ah, mazimi hata sasa sina, lakini ningekusaidia. Sasa utakuwa umemwacha na hiyo aibu yenye ulikuwa unateseka nayo, pengine uko na kesi fulani uende ukamuelezea, alafu ujaribu kumuomba ushauri, ama pengine ujaribu yani like yale matatizo yenye yanakaa embarrassing, ukimueleza huyu mtu alafu akose kusaidia, akikosa kusaidia utakuwa umemwachia faida. Now yeye ataamua either sasa with that information he can use against you or she can use against you. Yani huyo mtu mwenye utakuwa umemweleza siri zako anza kutumia hasa hiyo information umempatia ndo yani azidi kukudidimiza, akuumize ama akutumie ama like people are so bad mazee. Like hii dunia mazee haiko venye unavyoiona. Like people are so bad mazee, binadamu ni wabaya. Lakini sasa si binadamu wote. Some people are still good, but most of them, kila mtu ako na ubaya wake mazee, kusema tu ukweli. So like that's another thing yenye tu pia nimelearn over time. Pia nikarealize, oh, Sasa kama hata pia ni hivyo pia, I feel like you can also disappear, unanyamaza alafu una focus tu na mambo yako. You don't have to tell anyone, bro. Just go through your struggles because mazee, kila binadamu ako na matatizo yake. Hiyo nao ni ukweli, kila binadamu ako na matatizo yake na hakuna binadamu mwenye hana matatizo. Unaona? So it's about time now you need to disappear and focus on your life. And unajua pia time ulipokuja hapa duniani, ulikuja duniani uko peke yako. Haukuja na mtu kwa hii dunia. You are born alone, and the crazy thing is that time pia ukitaka kuzikwa unazikwa ukiwa unatakana kuzikwa peke yako, hutazikwa na bibi yako ama utazikwa na watoto wako. Hata kama mtu anakupenda kiasi gani, bro. Time ukidedi, unadedi, unazikwa peke yako. Na sasa pia si unaona time ya kuzaliwa ulikuja ukiwa uko tuputupu, like you didn't come with anything. Alafu sasa hii unang'ang'ana kufanya kila kitu mazee, unang'ang'ana, unang'ang'ana, alafu unapata utajiri just at the end to lose everything. You just go alone, bro. Like utazikwa tu venye ulivyokuwa tu, unaona. Alafu sasa Waislamu ndo wanakuwa wanafanya the most right way of how to bury someone because Waislamu wanazika mtu na sanda, lakini sasa Wakristo they do too much, wanajaribu kuweka sijui jeneza, mtu anazikwa na suti, mara sijui nini nini, yani hizo mavitu zote unaona. Lakini Waislamu is the simplest way. Waislamu wanaifanya very simple, yani mtu anazikwa tu na kashuka tu kenye kanaitwa sanda, like a white sheet hivyo, alafu anaroliwa roliwa, alafu ndo ni hivyo, like uko tuputupu hivyo ndo unazikwa tu kama Muislamu. Lakini Wakristo they do too much, wanakuzika sijui na jeneza nini, alafu maybe jeneza inakaa very expensive, unazikwa na suti nini, like unaona. But at the end pale ukiwa kaburini, bro, you just decay, unabaki tu mifupa tu peke yake na venye ulivyokuja kwa hii dunia, unaona, until ile siku yenye tutakuwa resurrected tena, ile siku yenye tutafufuliwa. Sasa hapo now you can come back to life. Sasa huko mbele mbele, maana because kama hujasoma dini, if you didn't know like there is life after life, there is afterlife, kuna maisha ya baadaye after umekufa. It's just that kama hizo vitu zinafundishwa kwa ni elimu ya dini, yani kama umesoma vitabu za dini utajua like there is life after life, after death, yani unaona, life after life. Si kama unanielewa, kuna maisha baada ya kufa, yani unaona, ambao sasa pale inamaanisha ni ile sasa it's just your soul, mwili wako utakuwa umetenganishwa na ile soul yako. Soul inaitwaje kwa Kiswahili? Roho. Roho ndo ni soul, si ndio? Moyo ni ile nyama, si ndio? Kiswahili ni kigumu. Moyo ni nyama, alafu roho ndo ni ile soul. Sasa roho yako itakuwa imetenganishwa na mwili wako. Your soul will be separated with your body. Sasa utakuwa unaishi maisha ya kiroho. Unaona, something like that. Spirit, vitu kama hizo yani. So this whole point, yeah, sijui nimefikaje fikaje mpaka huko kwenye nimeanza kuongelea stories za mambo na mtu kudedi na afterlife, but you get my point. Sasa the whole point is just you need to do everything independently, alone. Like kama unaweza kuwa na hiyo power ya kufanya vitu zako peke yako, you can get anything in this world. Money, fame, power, influence, access to everything. Unaona? Like you just need to focus on your life first. Alafu pia kama vile wanaume wengi wanakuwa wanajaribu kucheza wanawake mazee, alafu hata unashangaa hata pia mwanaume sometimes mtu hana kitu ya kuoffer, lakini anajaribu kucheza tu mwanamke, anacheza, anakimbiza wanawake na hata like haezi kuhudumia huyu mwanamke. Sasa the only thing that this man can offer ni pengine kuoffer tu dick, like kudinyana tu. Sasa like watakuniambia kudinyana peke yake ndio itatusaidia, because after kudinyana tunahitaji kuwa na chakula tukule and things of that nature. So it's really crazy. You as a man, you need to like actually work and make your life better so that mwanamke akikuja hapa anakuja kwa program yenye wewe umeipanga ikiwa iko vizuri, mwanamke hatateseka, akikuitisha vitu unaweza kumuoffer. But if you don't do that, utakuwa unadinyana, lakini sasa bado still huyu mwanamke wako huwezi kumretain, because if you can't, kama huwezi kuhudumia hizo vitu zingine, kama pengine demu anataka kusijui kufanya nini, kusongwa, kufanya nini, kumuimpress, you know all these things. I mean, of course true love ina exist, but still pia mapenzi yanahitaji kuwa at least wewe mwanaume maisha yako yako vizuri. So you need to focus on yourself, make your money, first wewe mwenyewe unataka uko, yani uko stable na kila kitu yako. You need to get stability you as a man to like live the best life. Alafu sasa kama kuna watu wengine watakuja watakuwa attracted, ni sawa tu, marafiki wenye ni ma fake friends, like you know, All this bullshit yenye you will have to deal with you having a lot of money, because pia kukuwa na pesa nyingi ni matatizo. It's just that you don't know. Sasa uko broke, but time ukiwa na pesa pia kuna venye kuna stress ya kuwa na pesa nyingi pia, because know who is true or who is fake. Time uko na pesa unapata ni watu wengi tu wako attracted na wewe, lakini hujui ni nani mwenye ni mkweli. But anyway bro, so disappear and focus on your life. Change your life, make your life better. And yeah, this is the end of this video. So subscribe, alafu pia ulike. Kama nimekubamba pia mazee, check comment tu hapo kwa comment section, support channel yangu, alafu I will do more videos like this, 1 hour videos or longer videos, just transforming my whole life. Sasa kama nimekubamba wewe check, wewe ingia hapo kwa comment section, comment hapo, alafu yeah, we can really engage like that, unaona, because tuko many support. Sawa? Yeah, and have a good time. Subscribe. Kama bado huja subscribe, subscribe mazee, because it took me a lot of effort to make this type of video. So yeah, support tu kijana, subscribe.